Mwakajoka ni makamu mwenyekiti wa kanda ya Nyasa ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kwanza, jambo la kwanza nitumie nafasi hii kuwashukuru sana mawakili wetu wakiongozwa na Rais wa TLS Mheshimiwa Mwabukusi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo mmeifanya. Tunawashukuruni sana. Lakini pia tuwashukuru wadau ambao wanawezesha mawakili wetu kutoka Dar es Salaam kuja kusimamia hii kesi hapa. Tunawashukuru sana kwa kazi kubwa, lakini pia tunawashukuru kwa moyo wa dhati ambao mnaufanya. Kikubwa tu ni kwamba sisi kama Nyasa tunajua kabisa kwamba kuna vijana wetu ambao wamechukuliwa na jeshi la polisi kwa taarifa ambazo tumedhibitisha na hazina mashaka kabisa. Deonis Kipanya pamoja na Mdude Nyagali. Tunaahidi kabisa kwamba pia Deonis Kipanya tutakwenda kufungua pia kesi mahakamani kuhakikisha kwamba tunamdai Deonis Kipanya aweze kurudishwa, kwa sababu jinsi alivyopotea Deonis Kipanya ndivyo ambavyo walikwenda kumchukua Mdude Nyagali na taarifa ziko sawa sawa. Kwa hiyo hatutarudi nyuma, tutahakikisha kwamba hawa watu wote tunadai haki kwa ajili yao na tuendelee kushikamana wana Nyasa kuhakikisha kwamba tunakomesha jambo hili, kwa sababu kukomesha jambo hili sio lazima likomeshwe Arusha, Dar es Salaam na wapi. Hii tu ndio njia pekee ya kukomesha utekaji katika nchi hii na unyanyasaji ambao haufuati sheria za nchi hii.
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa ajili ya hili, lakini tunawashukuru sana mawakili wetu toka walivyofikiria kufungua shauri hili na namna ambavyo tumekuwa tukitoa sapota kwa mawakili wetu wanapotuita tunafika. Leo tumeiona nguvu ya mahakama, lakini kimsingi wengi tuliokuja leo mahakamani tumepata uelewa mwingi sana wa kisheria. Jaji wa leo amezungumza mambo mengi sana ambayo bado tumeona kweli kwenye sheria zetu za Tanzania bado kuna shida sana. Kwa hiyo sheria zetu zina shida sana, lakini mahakama imejaribu kutoa ufafanuzi na nimemuelewa wakili kwa namna ambavyo tunapaswa tena kuendelea kuchukua hatua kwenda mbele. Tutawaunga mkono mawakili wetu kwa namna yoyote ile. Lakini sisi kama wananchi tunapaswa kuendelea kuhakikisha tunaendelea kufanya maombi kwa ajili ya Mdude. Kama wewe ni mchungaji, ni muumini, ni chifu, achana na wale machifu ambao wanatembea na njaa ya lambo mkononi, wale achana nao, wale wapambe. Wapo wale machifu wa kweli, wapo watumishi wa Mungu wanaomba kwa ajili ya Mdude. Na tuendelee kuomba kwa ajili ya wenzetu wengine ambao wamepotea. Tumesema mkoa wa Mbeya tunataka tuhakikishe mambo haya kutekana hovyo yanaishia hapa Mbeya, na waache kufanya hii tabia. Na tukikubali kukaa kimya, maana yake tumekubali kuendelea kuchinjwa na kuchukuliwa kama kuku. Watu wa Mbeya tukubali, tutaendelea kusonga mbele. Kwa wakati tunaendelea kumlilia Mungu, tunaendelea kufanya mambo mengine ambayo kibinadamu yanatuhusu. Kwa hiyo nakubaliana wewe Mheshimiwa Mwabukusi kwamba lazima tufanye jambo kwa ajili ya familia ya Mdude, na mkoa wa Mbeya tutakuwa tayari muda wote kutengeneza program kwa ajili ya kuigusa familia hii ili kuona tuko pamoja. Asanteni sana.
Asante.